Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran, leo tuko katika qaida ya tano katika ufahamu wa Quran na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daiman kama tunavyosema kwamba Quran ni ilmu, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ilmu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tunavyojua ilmu yoyote lazima iwe na qaida. Kwa hivyo na Qur'ani nayo Mwenyezi Mungu ametuwekea qaida ili tupate kufahamu maneno yake na ili tusije tukatoa hukumu ambayo kwamba ni kinyume cha alivyotuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qaida ya tano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuwekea katika Suratul Kahfi aya ya 54. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana al-insanu akthara shay'in jadalan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anatuambia kwamba ili tusijadiliane na kukhtalifiana, Mwenyezi Mungu sarrafa al-amthila ndani ya Quran. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal. Mwenyezi Mungu anatuambia sarrafna fi hadha. Nini maana sarrafna? Sarrafna katika lugha ya Kiarabu asili yake ni swarafa, na kwenye lugha ya Kiarabu tunasema swarafa alfu shilna, yani ame-exchange ile noti ya shilingi 1000 50 50 ama 100 100, na lau utaikusanya yote itakuwa shilingi 1000. Hiyo ndio maana swarafa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mifano katika kila sura, yani sura tofauti tofauti ameweka mifano kuhusu mada fulani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sababu ya kuweka hivyo, ili unatakiwa uzichukue ile mifano ambayo kwamba swarafa aloiweka katika kila sura kuhusu mada fulani, utukue zile aya zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka ili upate kuzikusanya na kudurusu, upate kutoa hukumu. Yani ikiwa wataka kutoa hukumu ndani ya Qur'ani, ni lazima utukue ile mifano yote ambayo kwamba aloipiga Mwenyezi Mungu katika kila sura. Na Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad sarrafna, yani ameweka huku, ameweka huku, akaweka kwenye sura hii, akaweka kwenye sura. Kwa hivyo sasa wewe ni uzikusanye ile mifano yote. Baada ya kuikusanya, yani mfano wa mada fulani, uikusanye ile mifano ya mada fulani, aya zote zikusanye pamoja, kisha udurusu, na ndio utaweza kutoa hukumu. Huwezi kutukua aya moja tu inayozungumzia mada fulani ukatutolea hukumu, la abadan. Na haya ndio makosa yaliyotokea katika masala mingi. Ukiangalia katika masala ya riba, makosa ni hayo hayo. Hatukuchukua aya zote ambazo kwamba zinazungumza masala ya riba kisha tukadurusu na tukatoa hukumu, la, sisi tumetukua aya wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, mbio mbio tukasema kwamba riba ni haramu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni hukumu, iwe ni kiswa, mfano kiswa cha Nabii Allah Musa, huwezi ukatukua kwenye sura moja Mwenyezi Mungu amezungumzia aya mbili za kuhusu kisa cha Nabii Allah Musa ama tatu, kisha wewe ukatutolea kile kiswa. Huwezi kukifahamu kile kiswa. Ni lazima utukue aya zote ambazo Mwenyezi Mungu alizozizungumzia kuhusu kiswa cha Musa, uzikusanye zile aya kisha udurusu, ndio utafahamu kile kiswa kwa mpangilio cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Na hivyo hivyo hukumu. Leo tutatoa mifano kuonesha umuhimu wa hii kaida. Na mfano tutakaotoa kwanza, tutatoa mifano miwili, na mfano wa kwanza tutakaotoa ni masala ya nguruwe. Je, huyu nguruwe tunafaa kufaidika naye?
Wengi katika wanavyuoni wanatuambia kwamba nguruwe maadamu kula nyama yake ni haramu, basi na kila kitu chake ni haramu. Lakini lao utawauliza dalili iko wapi, hawana dalili. Wako baadhi wamesema kwamba wafaa kunufaika na vile kwa yule mnyama nguruwe, vile vitu vyake. Lakini wengi wao wasema kwamba la, ni haramu kila kitu chake, hufai kunufaika na nguruwe. Kwa hivyo swali hili, je, yafaa tunufaike? Kwa sababu masala kama haya watu wanafanya mihadhara mikubwa na kugharamika na mapesa mingi ili kujadili hii mada. Je, twafaa kunufaika na nguruwe? Mijadala mingi imefanyika katika nchi za Kiislamu, wataka kujua je, twafaa tunufaike na nyama ya nguruwe ama na kitu chochote cha kutokana na nguruwe kunufaika. Na utakuta mihadhara mikubwa ya Kiislamu kama mihadhara iliyofanyika ya je, twafaa kunufaika na kidney ya nguruwe, kwa sababu kama tunavyojua kwamba kidney ya nguruwe iko compatible na mwanadamu, na watu wamekuwa transplant hizo kidney za nguruwe. Mtu kidney zake zimeharibika, ikachukuliwa kidney ya nguruwe ikawa transplant katika mwanadamu na zikawa zafanya sawa sawa. Vitu vingi, mpaka ile heart valve ya moyo, valve ya moyo ni compatible na mwanadamu. Yani valve ya nguruwe ile ya moyo wake ni compatible na mwanadamu. Yani lao mwanadamu valve yake itakuwa imeharibika, basi akitiwa valve ya nguruwe atakuwa yuko sawa na hakuna shida lolote. Na manufaa mingi ambayo kwamba mwanadamu yanufaika kutokana na huyu mnyama wa nguruwe. Na ukiingia kwenye Google utaona mpaka capsules ambazo tunazokula, ile capsules ile ambayo kwamba ndani yake kuna dawa, ni mafuta ya nguruwe yale. Kwa hivyo vitu vingi. Kwa hivyo swali ni je, twaweza kunufaika kutumia kidney ya nguruwe, kutumia valve ama kitu chochote ambacho kwamba kitamnufaisha mwanadamu, twafaa kutumia? Hiyo mihadhara ni mingi imefanyika. Leo tunataka kuonesha kwa kutumia hii kaida, je, yafaa kutumia ama haifai? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya kitabu chake kwenye Suratul Baqara aya 173. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia innama harrama alaykumul maitata wad-dama wa lahmal khinzir wama uhilla lighairi llahi bihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hakika nimewaharamishia almaitata, maiti, wadama, na damu, wa lahmal khinzir, na nyama ya nguruwe. Mwenyezi Mungu ametuharamishia. Aya nyingine Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Maida aya ya 3 atuambia hurrimat alaykumul maitata waddama wa lahmal khinzir. Mwenyezi Mungu atuambia tena kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha maiti, damu na lahmul khinzir. Suratul An'am Mwenyezi Mungu anatuambia aya 145, qul, amwambia Mtume Muhammad sema, la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema, la ajidu fima uhiya ilayya, sioni katika yale ambayo kwamba niloteremshwa mimi wahi, ambayo kwamba mambo yaliyoharamishwa, ala ta'imin yat'amuhu, ta'imin yat'amuhu, kula kula. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala faswala, ametubainishia na kutuwekea wazi nini alichoharamisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan au daman masfuhan au lahma alkhinzir. Kwa hivyo tumepata jawabu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguruwe jambo alilotuharamishia ni kula nyama yake basi, hakuna la zaidi.
Ukitoa la zaidi ama ukiongeza la zaidi, hilo latoka kwako wewe, lakini halitoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hapa ametuwekea wazi kulingana na kuweka mifano ndani ya Qur'ani na sababu yake, ili tusijadiliane na ili tusikhtalifiane. Mwenyezi Mungu ametueleza wazi, ala ta'imin yat'amuhu, haramu ni kula nyama ya nguruwe, wala sio kunufaika na nguruwe. Mwenyezi Mungu hajatuharamishia tusinufaike na nguruwe, la. Mwenyezi Mungu ameharamisha ala ta'imin yat'amuhu, kula. Kwa hivyo tumeona umuhimu wa kaida kama hini Mwenyezi Mungu aliposema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Kwa hivyo tumeona faida ya kaida kama hini. Ni lazima utukue aya zote zile kisha ustadi na ndio uweze kutoa hukumu. Mfano wa pili ni mfano wa kula nyama ya fisi. Kama tunavyojua wanavyuoni wametofautiana kama kawaida yao, na kutofautiana Mwenyezi Mungu hakutaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake hakutaki. Ndani ya vitabu vya fiqhi tunaambiwa kwamba al-ikhtilafu rahma, lakini ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anakataa, anasema hataki ikhtilafu. Biqaulihi ta'ala afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuifahamu Qur'ani kwa undani, kisha anatupa habari kutuambia walau kana min indi ghairi llahi, na lao ingekuwa inatoka kwa asokuwa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu anasema lau na walau kana min indi, na lau hayatoki kwangu mimi, basi hayo yatakuwa na ikhtilafu, lakini yake yeye yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu hakuna ikhtilafu. Na kama tunavyojua haki ni moja, hakuna haki mbili. Kwa hivyo wanavyuoni, tukiangalia vitabu vya fiqhi, wanavyuoni wametofautiana katika masala ya aklu lahmu dhab'i, kula nyama ya fisi. Imamu Shafi'i atuambia kwamba ni halali kula nyama ya fisi, na dalili anayotuambia asema kwamba ni hadithi ya Jabir, kwamba Jabir bin Abdillahi aliulizwa aswaidu hiya, akasema naam. Je, anawinjwa huyu fisi? Akasema naam. Ayukal, analiwa? Jabir bin Abdillahi akasema naam, analiwa. Yule bwana akamuuliza tena, asami'ta min rasulillah, je, umemsikia mtume maneno? Jabir akajibu naam, nimemsikia mtume. Kwa hivyo hii ni dalili yake, asema kwamba nyama ya fisi ni halali kuliwa. Abu Hanifa yeye akataa, asema ni haram kula nyama ya fisi, na yeye dalili yake naye ni hadithi. Mwenyezi Mungu asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi, naha an akli kulli dhinabin min as-sibai, kwamba naha an akli kulli dhinabi min as-sibai, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza usiliwe kila mnyama ambaye kwamba mwenye meno ya kuwinja katika wale wanyama ambao kwamba ni wa msituni. Kwa hivyo Abu Hanifa yeye ndio dalili yake, na tunaona hapa kwamba wote dalili hakuna qala Allah, dalili ni hadithi, na siku zote tunataka dalili kutoka Quran. Am lahum shurakau shara'u lahu min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani kutuuliza, am lahum shurakau, ama wako na washirika wengine ambao kwamba wamewatungia sheria za dini ambazo Mwenyezi Mungu hakuziruhusu. Sote twajua kwamba dini ni ya Mwenyezi Mungu na mwenyewe Mwenyezi Mungu ametuambia ala lillahi ad-dinul khalis. Mwenyezi Mungu hataki mshirika katika dini, na dini kama tunavyojua huwa ma shara'ahu Allah. Dini ni ile ambayo kwamba sheria zinatoka kwake yeye Mwenyezi Mungu ambazo zinatoka ndani ya Quran wala sio vitabu vingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake mwenye haki ya kutuelezea ama kutuwekea sheria za dini, wala siyo yoyote. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam hana ruhusa kuleta sheria ndani ya dini. Mtume alikuwa akitunga sheria za kanuni ya nchi, wala siyo sheria za dini abadan. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, waman ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu. Mwenyezi Mungu hakusema wayataadda hududahuma. Mwenyezi Mungu katika dini hataki mshirika, na rasul ni mwenye kubalighisha, basi ndio kazi yake. Ar-rasul huwa natiqu rasmi bismillah. Mtume, jina la rasul ama dalala ya kilma cha rasul ndani ya Qur'ani ni natiqu rasmi, ni spokesperson, anazungumza on behalf ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waman ya'si llaha wa rasulahu, kwa sababu rasul yeye anakuja na habari ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wayataadda hududahu walaysa wayataadda hududahuma. Hapa ni kuonesha kwamba dini ni ya Mwenyezi Mungu na yeye ndiye mwenye haki kuharamisha, kuhalalisha, kuamrisha na kukataza katika dini. Kwa hivyo tumeona hawa wanasema ni haramu, hawa wanasema ni halali. Sasa wewe ambaye hujasoma unakuwa katika njia panda, hujui umfuate yupi, hujui umfuate yupi. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, wa hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa hadha sirati mustaqim, siratu mustaqim ni Quran, fattabi'uhu, ifuateni. Lakini la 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 la, sisi ni Imamu Zaid na Imamu Amr, qala Imamu Amr, qala Imamu Zaid, hakuna qala Allah. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, musifuate vijinjia mukapotea na mukafarikiana na njia ambayo kwamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuangalie umuhimu wa hii kaida katika huu mfano wa pili na katika masala kama haya. Tunataka kujua, je, huyu fisi ni halali ama ni haramu? Na kama tunavyosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameshatwambia, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Mwenyezi Mungu asema na tumeteremsha kitabu tibyanan, yani tumeweka wazi kila shay'in, kila kitu tumeweka wazi. Sasa wewe vipi leo ukufuru aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uende ukatafute katika vitabu vingine? Ikiwa Mwenyezi Mungu ameshakwambia tibyanan likulli shay'in, je, Mwenyezi Mungu anasema urongo jamani? Mwenyezi Mungu ashatibiana likulli shay'in, kila kitu amebainisha. Kisha isitoshe, wahudan, ukitaka uongofu ni Quran, wa rahmatan, ukitaka rehma iko ndani ya Quran, wala sio vitabu vingine, wa bushra lilmuslimin. Sasa Mwenyezi Mungu ashakwambia kila kitu, ametuambia kila kitu, amebainisha ndani ya Quran, amekiweka wazi ndani ya Quran. Baadhi ya watu utasikia wasema la la la, kuna masala fulani ndani ya Qur'ani hayakutajwa. Ndugu Muislamu, Allah anasema urongo? Jiulize mwenyewe tu, Mwenyezi Mungu anaweza kusema urongo? Ikiwa amesema tibyana likulli shay waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma dhturirtum ilayhi wa inna kathiran la yudhilluna biahwaihim bighairi ilmi. Mwenyezi Mungu anatuambia waqad fassala lakum ma harrama alaykum, hakika nimeweka wazi, bayana wa ayana kulla shay'in, nimeweka wazi ma harrama alaykum, lo haramishia yale ambayo ni haramu Mwenyezi Mungu ameshayataja ndani ya Quran. Huna haja kwenda kwenye vitabu vingine, la. Ukienda ndani ya vitabu vingine una maana wewe huiamini hii aya, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, wewe huiamini. Ikiwa utawacha Qur'an uende kwengine, basi wewe huiamini. Na kitu ambacho kwamba pengine hukioni ndani ya Qur'ani haimaanishi kwamba hakuna, la, ni wewe hujafikia kufahamu kwa undani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio akatuambia Mwenyezi Mungu kwenye kaida zilopita, waliyatadhakkara ulul albab. Ni lazima uzame ndani ya maneno Mwenyezi Mungu ili upate kufahamu. Na ni moja katika mawili, ima hujafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu ama si dini, si katika dini, kitu ambacho kwamba pengine hujakiona, ima sio katika dini, katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ama wewe bado hujafahamu. Moja katika hilo, hayo mawili. Kwa hivyo tuangalie, je, tunataka kujua nyama ya fisi twafaa kula ama hatufai? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Quran kwenye Suratul Maida asema, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, enyi mlioamini, awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am, nimewahalalishia bahimatul an'am, wala sio an'am peke yake, la, bahimatul an'am. Na bahimatu asli yake ya kilima cha bahimatu inatokana na bahama. Tunasema katika lugha ya Kiarabu bahama al-kharuf, yani fatwana an ummihi. Maana bahama al-kharufu yani kondoo amejitenga, hanyonyi tena kwa mamake, sahihi anajilisha mwenyewe. Hiyo ndio maana ya bahimatul an'am. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesema, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifahamu Qur'ani vizuri. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, kustadi wakati wa alfajiri inakufanya wewe uwe mwenye kutoa dalili ambazo kwamba utazivumbua ndani ya Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifahamu bahimatul an'ami maana yake ni nini, na ndiyo akawa anatuamrisha kwenye hadithi, baadhi ya hadithi kwamba mkichinja ng'ombe mchinje miaka kadhaa, mbuzi ni lazima awe na miaka kadhaa. Ni kuwa amefahamu haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa amesema uhillat lakum bahimatul an'am, ametuhalalishia al-an'am. Tunataka kumjua huyu fisi, je, ni katika an'am ama sio katika an'am? Aya nyingine Mwenyezi Mungu katika sura Taha aya ya 54 atuambia, alladhi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabati shattan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mteremshia mvua kisha ikawa yenye kutoa min nabati shattan, mimea mbalimbali ikawa yenye kutoa. Kulu warau an'amakum, Mwenyezi Mungu anatuambia kuleni hivyo vinavyotoka katika ardhi, warau an'amakum, na mulishe mifugo yenu ambao ni an'am. Aya nyingine Mwenyezi Mungu kwenye sura Yunus aya ya 24 atuambia innama mathalul hayati dunya kama yanzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ardi mimma yaakulu nnasu wal an'am. Mwenyezi Mungu anatuambia Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameteremsha mvua ikawa yenye kutanganyika na mbegu, na kisha ikawa yenye kutanganyika na mbegu, mimma yaakulu nasu, ikawa yenye kutoa vile wanavyokula watu, wal an'am. Kwa hivyo tumejua al-an'am wanakula vile tunavyokula sisi vinavyotoka katika ardhi. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema awalam yarau anna nasuqul maa ila al-ardi juruzin fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyovitoa ndani ya ardhi, mimea aliyoitoa kutokana na ardhi ambayo inatokana na mvua ikinyesha ikatoa mimea tunaokula sisi na al-an'am. Kisha aya ya mwisho kutoka sura An-Nazi'at, Mwenyezi Mungu wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsa akhraja minha ma'aha, maji, wa mar'aha, na vile vinavyotoka katika ardhi, mataan lakum wa lian'amikum. Kwa hivyo katika hizi aya zote tumejua kwamba fisi sio katika an'am, fisi sio katika an'am, kwa sababu fisi hali kinachotoka kwenye ardhi, hali mimea inayotoka kwenye ardhi. Fisi anakula nyama, anakula mfu, lakini hali kinachotoka kwenye ardhi. Kwa hivyo fisi sio katika an'am, fisi sio katika Mwenyezi Mungu alotuhalalishia. Kwa hivyo fisi kula nyama yake ni haram, Bidalili min alquran, dalili kutoka kwenye Quran. Kwa hivyo hii ni mifano miwili kuonesha muhimu wa kaida ambayo kwamba aloisema Mwenyezi Mungu na aloiweka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndani ya Quran, ili tukitaka kutoa hukumu tuwe twafuata kaida kama hiyo. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana alinsanu akthara shay'in jadalan, ili tusijadiliane, ili tusikhtalifiane, tufuate kaida kama hiyo na kaida zilizopita ambazo kwamba nimezielezea. Hapo tutakuwa tuko karibu na kupata, ama tutakuwa katika njia ya sawa, kwa sababu tutakuwa tumeshikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu wala sio vitabu vya wanadamu. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.